Let me tell you, there is a threat to life.
Ndiraingirira siingilii.
Ingieni.
Siingilii, nasema wakubwa wangu wanakuja.
Nimesema mambo ya wakubwa yako siongei na wao. Unasikia?
Nakusikia.
We have a threat to life. This is our forest.
I know, I know, I know, and they are coming.
Twende. Peleka, chukua mashini yote. Beba mashini yako tuingie ndani. Beba mashini.
Mheshimiwa, ungengoja kidogo. Hakuna shida.
Nimesema beba mashini tuingie ndani.
Hakuna shida, mheshimiwa.
Yeah.
Hakuna shida. There's no problem.
Hiyo bunduki ujipange vizuri na hiyo marisasi.
They are coming. No, hatuna shida. Hakuna mambo ya bunduki.
Piteni, piteni haraka haraka.
Hakuna mambo na bunduki. They are coming.
Pita haraka haraka.
Mheshimiwa anasema muingie.
Nimesema mpite haraka haraka.
Simuingie bwana.
Ingia tuende. Kabla tupoteze watu wetu hapo kwa kubwa anataka tupite wapi?
Hii sio civilian. Tumeshaongea na security committee. Nimeshaeleza mkubwa wenyu hapa anaitwa Kosgei na anajua kazi inaendelea. Formally, managing director wa Kenya Railways ameandikia Kenya Forest. It has nothing to do. Wameshapima miti wakiwa pamoja. Anajua ni miti 32 inakatwa na imehesabiwa.
Na ikahesabiwa. Yes.
Gharama yake italipiwa na Kenya Railways. Hakuna mtu atazuia kazi kwa sababu we are saving life.
Na sasa kama ni hivyo, na kama ni hivyo Ngogoyo, kwa nini usinini muongee na CCF wote, si ndio?
Uhai ya watu ndio number one. Yes. Wameshapima, wachana na Lebarkoko, kazi yake anafikiwa na ripoti ile imetoka chini. Sawa sawa. Na mimi nimekuja hapa kama mwakilishi ya watu. Miti itakatwa. Na haijalishi mko wangapi. Miti itaendelea.
Hatutumii kifua, hatutumii kifua Ngogoyo, hatutumii kifua Ngogoyo. Kama kwa sababu kama ni kifua
Na hiyo lugha huyu anatumia, wacha nikueleze. Hivyo unamwambia ati watashikwa. Watashikwa kwani hawa ni wizi wanakuja kufanya? Hapa si makaa inachomwa.
Duo.
Kazi ya Kenya Forest, lindeni msitu na muangalie wale wanaharibu msitu. Hapa hakuna mtu anaharibu msitu. Tunatengeneza mahali ya maji kutoka. Hii maji imeua watu watatu by saa hii.
Yes.
Mnataka tuendelee na watu kukufa?
Sasa saa hii tukipita juu ya reli tunashikwa.
Hata heri kukufa na bunduki, lakini sio kukufa na maji.
Leo hii mtu akikufa kwa hiyo tunnel tutasema aje?
Ni watu wangapi wamekufa hapa kwanza? Watoto wawili wa shule wamesika hapa.
Wacha watoto.
Watu we.
Mama alipigiwa pale jana usiku akipita.
Sasa hiyo ni tabia gani sasa?
Mahali tunapita, mama alinyang'anywa simu akashikwa
What kind of argument is that?
So mheshimiwa, mheshimiwa, unaona
na nguvu. Sasa na hii shida si ya
Askari wetu wa
hii,
mwaka huu.
Ololua hawawezi access huku mtu akiwa kwa shida.
wacha niwaambie, unaona.
Tutafanya nini?
Kuongea vile unaongea.
But follow the law first, mheshimiwa.
Yeah. Follow the law what? Ni sheria gani haijafuatwa?
Unakuja unakata miti, singoje kwanza, si barua zina na process hiyo barua kuja
Ni sheria gani? It has already been
How
ikatwe miti.
processed.
many people are going to die until the barua
Where is
It has been processed.
is processed?
Si wewe ulize mkubwa yako.
Have you talked to the CCF? I've been told
Watu walikufa
No, usikuje
everything to the
kuanzia mwaka jana.
kusema you've been told what.
No, lakini
Barchok, wacha nikueleze, hapa inaitwa Ololua.
it's a forest land.
And we will not lose life.
For how long are we going to wait?
It is your land, but let's respect the law.
Wewe unaongea na shamba
Sasa wewe unatoka na
For how long are we? Na shamba imeibiwa huko.
hii ni shamba ya mtu private.
Shamba imeibiwa huko ya forest na huku tuna save life.
Kwa nini ulizi huyo mtu?
Wewe usituletee hapa.
Saving life. Ana
Usituletee.
Anachukua eka.
Tunaokoa maisha. Tunakuja kuongea. Acha hizo vitu.
Cira mawabici marĩkia ningĩ makarehe cira ground.
No nĩ twakĩmenyekire nĩ twaũ. Twarĩ kamwe ka Rorua na kangĩ ga.
Wewe toa gari kwa barabara. Let me tell you, there is a threat to life.
Ndiraingirira, siingilii.
Ingieni.
Siingilii, nasema wakubwa wangu wanakuja.
Nimesema mambo ya wakubwa yako siongei na wao. Unasikia?
Nakusikia.
We have a threat to life. This is our forest.
I know, I know, I know, and they are coming.
Twende. Peleka, chukua mashini yote. Beba mashini yako tuingie ndani. Beba mashini.
Mheshimiwa, ungengoja kidogo. Hakuna shida.
Nimesema beba mashini tuingie ndani.
Hakuna shida, mheshimiwa.
Yeah.
Hakuna shida. There's no problem.
Hiyo bunduki ujipange vizuri na hiyo marisasi.
They are coming. No, hatuna shida. Hakuna mambo ya bunduki.
Piteni, piteni haraka haraka.
Hakuna mambo na bunduki. They are coming.
Pita haraka haraka.
Mheshimiwa anasema muingie.
Nimesema mpite haraka haraka.
Simuingie bwana.
Ingia tuende. Kabla tupoteze watu wetu hapo kwa kubwa anataka tupite wapi?
Hii sio civilian. Tumeshaongea na security committee. Nimeshaeleza mkubwa wenyu hapa anaitwa Kosgei na anajua kazi inaendelea. Formally, managing director wa Kenya Railways ameandikia Kenya Forest. It has nothing to do. Wameshapima miti wakiwa pamoja. Anajua ni miti 32 inakatwa na imehesabiwa.
Na ikahesabiwa. Yes.
Gharama yake italipiwa na Kenya Railways. Hakuna mtu atazuia kazi kwa sababu we are saving life.
Na sasa kama ni hivyo, na kama ni hivyo Ngogoyo, kwa nini usinini muongee na CCF wote, si ndio?
Uhai ya watu ndio number one. Yes. Wameshapima, wachana na Lebarkoko, kazi yake anafikiwa na ripoti ile imetoka chini. Sawa sawa. Na mimi nimekuja hapa kama mwakilishi ya watu. Miti itakatwa. Na haijalishi mko wangapi.
Miti itaendelea.
Hatutumii kifua Ngogoyo, hatutumii kifua Ngogoyo. Kama kwa sababu
Na hiyo lugha huyu anatumia, wacha nikueleze. Hivyo unawaambia ati watashikwa. Watashikwa kwani hawa ni wizi wanakuja kufanya? Hapa si makaa inachomwa.
Ndio.
Kazi ya Kenya Forest, lindeni msitu na muangalie wale wanaharibu msitu. Hapa hakuna mtu anaharibu msitu. Tunatengeneza mahali ya maji kutoka. Hii maji imeua watu watatu by saa hii. Mnataka tuendelee na watu kukufa?
Tukipita juu ya
Hata heri kukufa na bunduki lakini sio kukufa na maji.
Leo hii mtu akikufa kwa hiyo tunnel tutasema aje?
Watoto wawili wa shule wamesika hapa.
Wacha watoto. Mama alipigiwa pale jana.
Sasa hiyo ni tabia gani sasa? What kind of argument is that?
Mama alinyang'anywa simu akashikwa na nguvu. Sasa na hii shida
Mheshimiwa,
Askari wetu wa Ololua hawawezi access huku mtu akiwa kwa shida. Tutafanya nini?
Kuongea vile unaongea. Yeah. Follow the law what? Ni sheria gani ijafuatwa?
Miti, singoje kwanza.
Ni sheria gani?
Na process hiyo barua.
It has already been processed.
How many people are going to die until the barua is processed?
Been processed. Si wewe ulize mkubwa yako.
Watu walikufa
No, usikuje kusema you've been told what. Barchok, wacha nikueleze hapa inaitwa Ololua.
It's a forest land.
And we will not
How long are we going to wait?
It is your land, but let's respect.
Wewe unaongea na shamba.
Sasa
For how long are we na shamba imeibiwa huko?
Hii ni shamba ya
Shamba imeibiwa huko ya forest na huku tuna save life.
Wewe usituletee hapa. Tunaokoa maisha. Acha hizo vitu.
Cira mawabici marĩkia ningĩ makarehe cira ground.
No nĩtwakĩmenyekire nĩ twao. Twarĩ kamwe karorua na kangĩ gaka.
Wewe toa gari kwa barabara. Let me tell you, there is a threat to life. Ingieni.
Siingilii, nasema mkubwa wangu.
Nimesema mambo ya wakubwa yako siongei na wao. Unasikia? We have a threat to life. This is our forest.
I know, and they are coming.
Twende. Peleka, chukua mashini yote. Beba mashini yako tuingie ndani. Beba mashini.
Mheshimiwa, ungegoja kidogo.
Nimesema beba mashini tuingie ndani.
Hakuna shida mheshimiwa. Hakuna shida. There's no problem.
Hiyo bunduki ujipange vizuri na hiyo marisasi.
They are coming. No. Hakuna shida. Hakuna mambo ya bunduki.
Piteni, piteni haraka haraka.
Hakuna mambo na bunduki. They are coming.
Pita haraka haraka.
Mheshimiwa anasema
Nimesema mpite haraka haraka.
Ingia twende.
Hii sio civilian. Ongea na tumeshaongea na security committee. Nimeshaeleza mkubwa wenyu hapa anaitwa Kosgei na anajua kazi inaendelea. Formally, managing director wa Kenya Railways ameandikia Kenya Forest. It has nothing to do, wameshapima miti wakiwa pamoja. Anajua ni miti 32 inakatwa na imehesabiwa. Gharama yake italipiwa na Kenya Railways. Hakuna mtu atazuia kazi kwa sababu we are saving life.
Na sasa
Uhai ya watu ndio number one.
Na kama ni hivyo Ngogoyo.
Yes.
Kwa nini usinini muongee na sisi?
Wameshapima, wachana na Lebarkoko, kazi yake anafikiwa na ripoti ile imetoka chini. Sawa sawa. Na mimi nimekuja hapa kama mwakilishi ya watu. Miti itakatwa na haijalishi mko wangapi. Miti itaendelea.
Hatutumii kifua Ngogoyo, hatutumii kifua Ngogoyo. Kama kwa sababu
Na hiyo lugha huyu anatumia, wacha nikueleze. Hivyo unawaambia ati watashikwa. Watashikwa kwani hawa ni wizi wanakuja kufanya? Hapa si makaa inachomwa.
Ndio.
Kazi ya Kenya Forest, lindeni msitu na muangalie wale wanaharibu msitu. Hapa hakuna mtu anaharibu msitu. Tunatengeneza mahali ya maji kutoka. Hii maji imeua watu watatu by saa hii. Mnataka tuendelee na watu kukufa?
Tukipita juu ya
Hata heri kukufa na bunduki lakini sio kukufa na maji.
Leo hii mtu akikufa kwa hiyo tunnel tutasema aje?
Watoto wawili wa shule wamesika hapa.
Wacha watoto. Mama alipigiwa pale jana.
Sasa hiyo ni tabia gani sasa? What kind of argument is that?
Mama alinyang'anywa simu akashikwa na nguvu. Sasa na hii shida
Mheshimiwa,
Askari wetu wa Ololua hawawezi access huku mtu akiwa kwa shida.
Wacha niwaambie, unaona?
Tutafanya nini?
Kuongea vile unaongea.
But follow the law first, mheshimiwa.
Yeah. Follow the law what? Ni sheria gani ijafuatwa?
Unakuja unakata miti, singoje kwanza.
Ni sheria gani?
Na process hiyo barua.
It has already been processed.
How many people are going to die until the barua is processed?
Been Si wewe ulize mkubwa yako.
Watu walikufa
No, usikuje kusema you've been told what. Barchok, wacha nikueleze hapa inaitwa Ololua.
It's a forest land.
And we will not
How long are we going to wait?
It is your land, but let's respect.
Wewe unaongea na shamba.
Sasa
For how long are we na shamba imeibiwa huko?
Hii ni shamba ya
Shamba imeibiwa huko ya forest na huku tuna save life.
Wewe usituletee hapa.
Cira mawabici marĩkia ningĩ makarehe cira ground.
No nĩ twakĩmenyekire nĩ twaũ.